Yes, okay guys, ni aje, mambo vipi, habari zenu? So kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa Bongo Flava kama kawaida. Ya kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna FL Studio ambayo tempo yake ni 130. So ndo kitu ambacho cha kuzingatia cha kwanza kwenye kupiga beat, na lazima uzijue hizi hapa, ambayo ni snap to grid, ambayo mziki wa Bongo Flava siku zote tunapigaga moja ya nne. Baada ya hapo, hatua inayofuata ya tatu, lazima uwe na melody kichwani ambayo itakuwezesha wewe kuongoza kwenye kupiga biti lako. Sasa mimi hapa nilikuwa na melody kichwani, nataka nipige ili niweze kuisikia na nijue kile kitu ambacho nikifikiria kiko sahihi. So melody yangu ndio nataka nipige labda ding, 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 ding. Yeah, lazima utengeneze tempo yako kabla hujaseti tempo ya kwenye FL. Kwa hiyo ding, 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 ding. Yeah, nimeweka hiyo 115. Naona ndio inafiti kwenye hicho kitu ambacho nakiwaza. So baada ya hapo unakuja kwenye insert, unaangalia track gani ambayo unaweza ukatumia ili ikuwezeshe kufanya hiyo chords yako. So na click SKY keys. Yeah, natafuta hata piano yoyote ambayo inaweza ikaniongoza kwenye kupiga hiyo chords yangu. Piano hata hii, okay, tunachukua hata hii soft piano. Mm, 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 mm. Yes, kinanda chetu ndo hichi hapa. Hiyo melody niliyokuwa naifikiria, ukiclick baadhi ya button hapa lazima tu utakutana na hiyo saundi ambayo wewe unaihisi. Hii hapa. Inamaanisha hapa inashuka chini. Hii hapa. Inakuja juu kidogo. Hii hapa. Okay, ukishamaliza unasikiliza. Yes, baada ya hapo inatakiwa uijazie chords hiyo kwenye mfumo wa chords ili iwe na mvuto na nguvu zaidi. So kinachofuatia hapa, ili kupiga hizo chords inabidi uanze kuhesabu kuanzia nne, then kutoka nne unakuja tano. Ikigoma kwenye nne unaanza kuhesabia kuanzia tano, then unakuja mpaka kwenye nne. Kuhesabu nikimaanisha unaanzia kwenye hii chords uliyopiga hii. Moja, mbili, tatu, nne. Okay, ambayo ni ding, ding, ding. Yeah, ambayo ndio hii ambayo ukihesabu automatic inakuja mpaka tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Okay, unakuja chord inayofuata. Kwanza ukishapiga unasikiliza. Yes, hiyo imekaa. Unakuja chord inayofuata unahesabu. Yeah, hii iko mpaka tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ukiona imeanzia tano ujue inayofuata ni nne. Kwa ndio hii. Nakuja tena inayofuata. Tin, tin. Ya ambayo hii hapa imeanzia tano imekuja kwenye nne. Then tunakuja ya mwisho. Ambayo imeanzia na nne, mwishoni imeanzia na tano, ambayo ni moja, mbili, tatu, nne. Alafu tunakuja tena moja, mbili, tatu, nne, tano, ambayo ndio hii. Okay, alafu unasikiliza kama iko sawa. Kama iko sawa, za kurekebisha ni hizi hapa, hizi za juu mbili, kwa sababu ya chini ilikuwa iko sawa. Okay, unasikiliza. Yes, hapo kodi yetu imekaa vizuri. So baada ya hapo unaweza ukaijazia kodi ya chini ambayo ni hii main, na hii hapa unatafutia chini huku ambayo na saundi kama hii hapa, lakini yenyewe inakuwa iko low, ambayo ni hii. Yes, ambayo ni kwa hapo unaweza ukasikiliza.
Hapa iko sawa kabisa. Yes, baada ya hapo unaweza uka-click Control A then Control B kuiweka ili iwe na mzunguko uliokamilika ambao una bazi nne, moja, mbili, tatu, nne, ambao hata utaka kupiga gita mbeleni unakuwa na uwezo wa kulichanganya lisiwe flat. Yes. Baada ya hapo unaweza ukakopi hii chords yako then ukapaste hata kwenye plug yoyote hii hapa ambazo zimekuja hizi sample za FL, then uka mute mpaka chini sisikike kabisa. Hii ni kwa sababu tunataka kutengeneza kivuli ili uwe una uhuru wa kupiga biti yako vizuri na uwe una vivuli vingi. Okay, unaifungua ndani ya panel roll, then una click Control A then shift na button yako ya kwenye mouse yako upande wa kushoto unaivuta, alafu unaachia shift, alafu unakuja unaiweka kwenye ile chords ya kwanza kabisa ya chini ambayo hii hapa, hii na hii ni sawa. Kwa tunakuja tunaweka hapa, yes. Then tena tutakuja tutaweka, umetoka hapa, tutakuja tutaweka hapa ili tuwe tuna vivuli vingi vya kupigia beat. Yes. Then tena utaweka hapa, yes. Tutashusha chini tena tukaweka hapa ili kuziba ule uwazi uliokuwepo hapa, tuwe na vivuli vingi. Na hapa tena tukaja tukaweka hapa, tukaweka hapa. Yes. Baada ya hapo okay, tukaja tena tukaichukua tukaiweka hapa ili kote kwa kuna vivuli vya kukupa wewe uhuru wa kupiga beat vizuri. Hapa kijaa hivi wewe unakuwa una uhuru wa kupiga beat hata kama melody ulikuwa hauna kichwani. Panga panga tu unakuta kuna melody imekuja ambayo inaweza kukupa mwongozo wa kupiga beat lako vizuri. So baada ya hapo unaisikiza kodi yako ili ikupe feeling upige kitu gani. Yeah, mi hapa ni ndani ijazie na string. Unakuja insert kama kawaida, unaangalia plug yako ambayo inaweza kukuwezesha kupiga hiyo string yako. Yo, mimi nakuja hapa kwenye preset, then naangalia string gani ambayo inaweza ikanifaa. Nachukua labda string 1, then na copy paste hapa, alafu nasikiliza. Yeah, sasa umeona nilivyoifungua ndani string yangu ulivyokutana na vivuli vingi ambavyo hivi ndio vitakupa wewe uhuru wa kupiga beat yako. So baada ya hapo string yangu naipeleka kwenye master. Nimeisikia na bass kidogo, naishusha chini kidogo, maana string siku zote inabidi iwe chini. Ya, na kwenye master huku zingatia kuweka hii Brad overdrive, alafu na mute limiter, hiyo inabana muziki, limiter inabana muziki. Ya, tunaishusha hiyo string yetu kidogo hapo, alafu tunaiwekea split parametric EQ2, then unakuja hapa kwenye type, unakuja high pass, alafu unakuja tena hapo kwenye namba moja hiyo unakuja holder clip 8, then unarudisha nyuma hapa kidogo. Yes, baada ya hapo nataka kupiga gita hapa. Okay, angalia plug gani ambayo inaweza kaniwezesha kupiga gita langu. Labda nakuja huku tena kwenye SKY, ya naangalia gita ambayo itanifaa huku. Weze gita. Nachukua labda hata hii nylon najaribu. Yes. Nachofanya hapa na copy hii code yangu ya kwanza ili nisitoke kwenye njia sana. Then na paste hapa. Alafu na mimi control A nazisogeza hizi nyuma kidogo. Yeah. Yeah, naweza nikakopi nika delete hii ya pili, then nikakopi hii niliyoipiga kwa usahihi, then na hii hapa. Yeah, ukiona kitu kimetoka nje ya kivuli unarekebisha.
Yeah. Yes, maliza hapo na edit ya nyuma, then unakuja kwenye kibox hichi unaiwekea wekundu hapa, alafu unaminya control B. Yeah. Rekebisha unaiweka hapa. Hii gita na yenyewe unaweza kuipeleka kwenye master ili kuiwekea effect iwe na sound nzuri zaidi. Labda nakuja hapa kwenye la gita hii. Yes, unakuja kwenye road hapa, kuja acoustic, unakuja acoustic universe. Unasikiliza gita yako. Kuna balance delay. Yes, nadhani mwenyewe umesikia the way tulivyoweka hiyo crack guitar ilivyo sound. So baada ya hapo tunaweza tukaongezea hata kinanda chingine ambapo tukafungua hiyo expand. Lazima uwe umecreate kitu kichwani then ndio unakiwasilisha kwenye beat yako. Inarudi tena hii. Yeah, then tuna copy hapa ili iwe na nguvu. Tumia shift na kipadi yako hapo. Okay. Then control na kimshale cha chini ili ishuke chini zaidi. Yes, labda ipige juu zaidi tena. Yes. Yeah, hapa kuna kinanda chengine nahisi naweza nikakifanya. Yeah, nafungua labda Purity, then kwenye preset unaangalia kinanda gani ambacho kinaweza kukufaa kupigia biti yako. Lazima uwe na sound kichwani, hiyo uingizie kwenye biti yako.
Piga tena, tunakirudia kwa mara ya pili. Yes. Then tunakuja pattern namba 2 kwa ajili ya kuweka snare nini, kiki, shakers ya hapa tunaweka hapa. Na rims nilikuwa nimeziweka hapa. Nadhani ndo tutazitumia. Ta ta ta. Yes. Kwenye piano roll, tumia control A then control B ya kuirefusha zaidi. Then nakuja naipanga. Yes. Baada ya hapo tunatafuta shaker. Search labda shakers hapa. Tuweka hata hii. Then tukaifit to tempo. Kuja hapa kwenye wave, tunakuja fit to tempo. Hii kwenye 75. Tuna fit to tempo kwa sababu ije kwenye tempo yetu. Zote hizi shaker na zenyewe zinakuja kwenye tempo, na zina tempo zao. Baada ya hapo pattern namba 3 naweka kick. Na kick nilikuwa nimeshaiandaa hapa. Yes. Ya hapa nakuja fill it 4. Kazi za kukimbia. Yeah, baada ya hapo nataka niweke base. Hapa na search base langu hilo 3x then reset hapa. Na copy ile kodi yangu ya kwanza na paste ili nisitoke kwenye ile njia ya kwanza kabisa, ile kodi ya kwanza, na kuokoa muda. Tuna punguza kidogo.
Kinanda chingine labda kuja kwenye grid hapa, labda autotune. Yes, baada ya hapo nakipeleka sehemu ya master, unakuja hapo fruit to free mixer track, then tunakuwekea reverb. Yes, baada ya hapo ndio unaweza kulipanga biti lako. So tunaweza tukaja hapa kwenye pattern namba 1 hapa, tukaibofya, kaja kwenye kialama chekundu kwenye mouse yako upande wa kulia, unakuja hapa print by channel. Ukiklik hivi zinakuja zote hapa, chords zote ulizopiga, then unaifuta hii. Baada ya hapo tunaibeba yote, tuna click hapa moja, then unakuja shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto unaziclick, zinakuja kwenye mfumo huu wa kijani. Baada ya hapo unazibeba tu hivi pia hapa. Tunafuta hizi kick na snare kwa sababu zipo huku tulikuwa tumepiga. Baada ya hapo tunaisogeza hii hapa hadi hapa. Kivuli tulichoweka sasa tunaweza tukakitoa kwa sababu hatuna issue nacho. Then hizi kiki tunapandisha juu hapo. Yeah.
Hapa ni kwa ajili ya panga. Labda mimi beat yangu nilikuwa nataka toe kick hiyo. Yes, nadhani ulikuwa unazingatia the way nilivyokuwa napangua pangua vinanda, yani unakuwa una range vile upendavyo kwamba, lakini kwa mwongozo muziki inabidi uanze chini, then kadri unavyoenda unazidi kupanda juu. So baada ya hapo unaweza ukapiga rolling, ya unaweza ukaswitch hapa labda rolling. Yes, baada ya hapo naweka na ile crash ikupa mwongozo kwamba hapa verse ndio imeanza au chorus. Crash. Ila guys, tusisahau kusubscribe, comment, kulike na kubofya kialama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati zaidi. So baada ya hapo tuendelee, hapa tunapiga crash. Yes. Yes guys, nadhani tuko pamoja tangu tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Nadhani kuna kitu tutakuwa usha gain. So tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kialama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati zaidi. So to enjoy music.
Bye bye.